Mimi zile taarifa nilizipokea nikiwa niko katika mihangaiko yangu, kweli zile taarifa zilishtua na nilichukua hatua baada ya kijana kukamatwa kupelekwa polisi, kituo cha polisi. Nilifika pale nikatafuta jinsi ya kuweza kutafuta hata mdhamana kwa ajili ya kijana arudi nyumbani, tukiendelea na mambo mengine, lakini mdhamana ulikataliwa. Baada ya kuomba wale ndugu wakawa hawataki, lakini askari walikuwa tayari kuwa nikubaliana nao mtoto anaweza akawa mdhamana, tukiendelea na mambo mengine. Basi ndio ilifika tarehe ya kwenda mahakamani. Tulipoenda mahakamani, kesi ikasikilizwa, ikafika mahali tu kijana akahukumiwa kwenda magereza miaka 60. Iliniumiza sana, na ndipo nilipoamua kukata rufaa kwa ajili ya kwenda mahakama kuu. Nilienda mahakama kuu, kesi ile ikasikilizwa. Ile kesi pia ilifika mahali ikashindikana, ikabidi kijana aambiwe kuwa aendelee na kifungo tena katika miaka 60, ikashushwa ikawa miaka 30. Basi akaenda magereza, tukaamua kukata saa rufaa tena kwa ajili ya kwenda mahakama ya rufaa. Ndio ile kesi iliendelea, tulisubiri ndio ilikuwa tarehe 30 nafikiri ndio tuliitwa mahakamani kwa shauri la bwana mdogo limekubalika, kwa hiyo twende tukasikilize rufaa yake. Kwa kweli nilifurahi sana kufika pale na kusikia kijana akiambiwa kuwa yuko huru, hana kosa lolote wala hana shtaka lolote la kumwajibisha aendelee kukaa magereza. Kwa kweli nilifarijika sana na tulifanya kurudi na bwana mdogo nyumbani. Kesho yake tulifanya sherehe hapa, wanakijiji walifurahi sana, kwa maana hili swala lilikuwa la kijiji kizima, watu waliumia kijiji kizima. Kwa hiyo tulisherehekea na wanakijiji, na ndio hapo tukapanga sasa siku ya kwenda kanisani kwa ajili ya kutoa shukrani, kwa maana ni jambo la aliyetenda ni Mungu, sio sisi. Basi ndio tarehe ya leo 27 ndio unaona kama hapa wanakijiji wanasherehekea kuanzia kanisani mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tuna furaha, kijana yuko huru. Na kuhusu hawa ndugu ambao ni jirani zangu waliokuwa wamemtengenezea mtoto wangu mazingira ya kesi, mimi kama mzazi na familia, sisi hatuna lolote, tumewasamehe bure, kwa maana hatutaki ugomvi na jirani. Hawezi kutufidia muda aliopoteza bwana mdogo kule, hata akitupa fedha haitatusaidia chochote, bali sisi tumemsamehe na awe huru, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzoni. Mtoto wangu kama mzazi, kwanza ni kwa watu kama hawa na askari ambao wana tabia ya kutengeneza mazingira ya kesi kama waliotengeneza, ninaomba waache hiyo tabia, sio nzuri, sio nzuri. Wajifikirie kuwa je, kama ingekuwa ni yeye katendewa swala kama hili, ama je ingekuwa ni mtoto wake ametengenezewa kesi hivi kwa kushiba tu chakula cha kushiba siku moja, umesomeshwa na serikali, umelipiwa na wazazi wako, unakuja kutengeneza mazingira ya kutengenezea mtoto wa mtu mwingine kesi na kwenda kumfunga miaka 60, kumpotezea ndoto zake. Watu wenye tabia kama hizi ningewaomba waache, sio vizuri. Mimi kama mzazi, kwa maana nimepitia sehemu nyingi nikaulizia, kwa maana kwa kesi iliyomfunga kijana wangu kwa sasa hivi hata akisema nagombea wenyekiti wa kitongoji hawezi kupata. Kwa hiyo mimi kwa vile ile kesi ni kesi ilikuwa ya kusingiziwa na serikali imegundua swala la kusingiziwa, ningeomba mahakama iweze kumpa hati yote kijana wangu ya kumwaminisha kuwa ile alikuwa amefungwa sio kweli, alikuwa ametengenezewa mazingira ya kesi ili, kwa maana ni kijana ana ndoto, kwa maana tangu alipokuwa mdogo anasoma yeye siku zote, kwa maana babake mdogo ni mwanajeshi, alikuwa ananiambia baba, mimi nataka nisome ili niwe mwanajeshi kama baba mdogo. Ndoto zake zile alikuwa anasoma kwa bidii ili angalau awe mwanajeshi wa kutetea hata serikali ya Tanzania, hata kutetea jamii. Huyu bwana ina maana imeshakufa. Kwa hiyo serikali kama serikali, huyu sio akufanya kosa, ametengenezewa kosa. Watafute namna ya kumfutia makosa na kumtafutia hata chochote kile, hata kibali popote atakapoenda kuomba kazi, kwa maana bado ni mtoto mdogo. Anaweza kutokea sehemu section mbalimbali za kusomea hata udaktari, za kusomea labda kwenda jeshini, kwenda polisi, hata mgambo wenyewe ataweza kuruhusiwa. Ningeomba serikali kama serikali, mahakama kama mahakama Imtengenezee mazingira ili naye anapotafuta nafasi, anapotokea vijana wengine wanavyogombania kwenda kwenye hizo nafasi, naye awe huru. Kuhusu mambo ya elimu nilimwambia pia, hata mkuu wa wilaya wa Siha alimuita pia akamuuliza, je, baada ya kutoka katika magereza, je, una ndoto gani kwa kuhusu elimu ili tujue tunakusaidiaje? Bwana mdogo alisema yeye kwa sasa hivi ameshafika umri umeshaenda mbali na miaka 25, wenzake alioacha wameshakimbizana na maisha. Kwa vile alikaa gerezani na alijifunza kushona viatu, ufundi wa kutengeneza bidhaa kwa ajili ya ngozi, angeomba tu angalau hata serikali ama mashirika ya jamii mbalimbali ama watu binafsi wamwezeshe mtaji kwa ajili ya kuweza kupata mashine aweze kujikimu kwa hilo, ila kama ni kusoma atajiendeleza katika kosi za kusomea kama lugha. Ndizo hizo alisema hivyo, lakini kwenda darasani tena kuanza form 4 ama form 6 hataweza tena.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.